Akasema nyakati za mwisho uongo itakuwa. Na ni kwa nini watu wanadanganywa? Watu wamekataa kufuata maneno ya Mungu, watu wamependa kusikiza wanadamu. Maandiko inasema nini?
Isaia 30 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema
Ole wa watoto waasi,
ati ole watoto waasi.
asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi,
Kwa nini? Ati kuna watoto waasi wanataka mashauri lakini hawataki kwa Mungu. Soma.
wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu.
Lakini hebu tulia mtumishi. Ati kuna watu wanaitwa watoto waasi, wanataka mashauri lakini hawataki kwa Mungu. Lakini kuanzia siku ya leo mtumishi, tunaenda kuingia kwa mashauri ya Mwenyezi Mungu. Hebu Mungu anatuambia nini? Isaya 34 mstari wake ni wa 16. Hebu tuone Mungu anatuambia nini? Maana tumeona kuna watoto waasi wanataka mashauri lakini hawataki kwa Mungu. 30 mstari wake ni wa 10, 34:16 inasema nini?
Isaia 34:16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Ehe. Ati tutafute kwa gazeti.
La,
Ati watu wanang'ang'ana kununua gazeti, mtu ananunua Daily Nation kila siku na anasoma inaisha. Hakuna wale watu wanatafuta maneno ya Mungu kwa Biblia. Mungu anatuambia tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Wapi? Wafanyao nini? Hebu sikia, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba sisi wanadamu tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome. Kwa nini kitabu cha Bwana? Warumi 15:4, mtumishi. Kitabu cha Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Watu wanatafuta maneno ya Mungu lakini hawatafuti kwa Bwana, wanatafuta kwa mambo mengine. Mtu ana shida, badala aulize Mungu shida yangu ni gani, anaenda anauliza wanadamu wenzake. Lakini tukitafuta kwa kitabu cha Bwana, hakika hatutaweza kupotea. Maandiko inasema nini?
Kwa kuwa hii ni Warumi 15 mstari wa 4.
Ehe, 15:4.
Kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa
Ati yote yaliyotangulia kuandikwa.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Hebu sikia, ati Biblia iliandikwa ili kutufundisha sisi
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
ya maandiko. Ehe, ati yote yametangulia kuandikwa, neno la Mungu likaandikwa liweze kutufundisha sisi. Ndio maana utaona mtu amesoma ako na digrii lakini hawaelewi neno la Mungu. Kwa sababu gani? Hebu tuende Timotheo mtumishi. Waraka wa kwanza wa Timotheo 3 mstari wake ni wa 14. Tuanzie pale. Wengi wanatafuta maneno ya Mungu lakini wamekataa kutafuta katika kitabu cha Bwana. Tutaona kwa nini ukatae kutafuta kwa kitabu cha Bwana na madhara ni gani. Ndio maana Wakristo wengi wamedanganywa saa hizi, watu wamechanganyikiwa, hawajui ukweli iko wapi, njia ya haki ya Mwenyezi Mungu ni gani, ukweli tutafuata ni gani, inafaa tutunze sheria za Mungu. Watu wamechanganyikiwa kwa sababu hawatafuti kwa kitabu cha Bwana. Maandiko inasema nini?
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa
Ehe. Ati Mungu anasema wewe kaa katika yale mambo uliyofundishwa.
na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Endelea. Ulijifunza kwao. Endelea mtumishi. Ati tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu.
ambayo yaweza kuhekimisha hata upate wokovu katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ehe. Endelea mtumishi.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Sio maneno mafupi. Unajua watu wameharibu mpaka Biblia. Siku hizi unapata mtu ako na Biblia New Testament peke yake, alafu anasema ya kwamba hii New Testament, we are a new Testament creature. Unashangaa Paulo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa Ehe.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
Hebu sikia wewe ambaye una mataabu nyingi dunia hii, Kitu ambayo itakusaidia ni neno la Mungu. Neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kutuonya sisi, sio wanadamu, sio waganga, sio wachawi. Neno la Mungu linatuonya sisi. Si usome mtumishi.
Na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
Ati neno la Mungu linatuongoza na linatuadhibisha katika haki.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Hebu sikia, ati andiko la Mungu linatuonya sisi, na hii neno la Mungu mtumishi ni kali na ni upanga.
Naam.
Hebu Waibrania 4 mstari wake ni wa 12. Neno la Mungu ni kali, huenda likakuchoma, usikasirike. Wakati unasikia ukweli, Mungu amesema usifanye hii kitu na wewe ukafanya. Unaposikia usikasirike. Hebu piga magoti, omba Mwenyezi Mungu, mwambie akusaidie uweze kuelewa makusudi ya Mungu ni gani. Waibrania 4:12 inasema nini?
Maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu liko hai.
tena lina nguvu,
Hii Biblia itakufa, neno la Mungu liko hai tena lina nguvu.
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
Watu wamenunua mapanga, watu wamenunua jembe, watu wamenunua fimbo, lakini neno la Mungu ni kali kushinda hayo mapanga. Si usome mtumishi.
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta
Endelea. Nafsi, neno la Mungu. Endelea mtumishi.
yaliyomo ndani yake.
Tulia. Ati hili neno linachoma, neno linachoma, neno la Mungu linachoma na ni kali. Wakati neno la Mungu linakuchoma, usikasirikie neno la Mungu. Kazi ya kufanya, hebu nenda kwa magoti na uombe, maana hili neno ni kali. Ndio maana watu wengi hawasomi, kwa sababu wanajua la kwamba neno la Mungu ni kali, na kama ulikuwa mwenye dhambi na unatenda mambo ambayo hayastahili, neno la Mungu halitakubembeleza, linakuchoma. Alafu neno la Mungu pia linakutuliza. Uko na stress, uko na taabu nyingi, neno la Mungu linasaidia. Yeremia 17:5 mtumishi, kisha tuombe. Yeremia 17:5. Tuangalie Mungu anatuambia nini. Watu wamekataa kufuata neno la Mungu. Mtu akiwa na shida, mtoto akiwa mgonjwa. Unajua mimi huwa nashangaa sana mtumishi, ati mtoto akiwa mgonjwa, kitu mzazi anafikiria ya kwanza ni kukimbiza hospitali, lakini afikirii kuomba kwanza. Yaani watu wameweka Mungu ni wa pili. Hebu soma inasema nini? 17:5 Yeremia.
Inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Nini? Kuna watu wamezoea kutegemea wanadamu. Mungu anasema wamelaaniwa. Kwa nini?
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Unategemea mwanadamu na unafanya mwanadamu kuwa kinga yako.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Hao watu moyoni mwao wamemuacha Mungu. Mungu anasema watu kama hao wamelaaniwa. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2. Alafu tuombe, tuendelee, kwa maana leo tunafanya introduction ya unabii. Alafu kuanzia siku ya kesho tunaingia kwa mafundisho zaidi, wiki mbili ambazo tutakuwa mahali hapo. Kwa hivyo kuwa makini, usikose hata neno moja, maana Mungu aliona ni vyema hii mwaka kabla ishe uweze kupokea injili kama hii. Maandiko yanasema nini?
Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
Umeanza 3, soma 2 mtumishi.
kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani.
Soma 1.
Mstari wa kwanza, Timotheo wa pili 1. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Nataka nini? Na nini? Na nini? Tuinamishe vichwa tuombe. Uhimidiwe Kristo, mfalme wa mbingu na nchi. Tazama, tunanyenyekea miguuni pako wakati huu Kristo, tukiomba nguvu zako, Ninapozungumza na wana wako Kristo, ninaomba ya kwamba nitumie kama chombo, nishushe ujiinue ndani yangu. Zaidi ya yote, wanaosikiliza wapo usikivu mwema, wafungue akili, wafungue macho, waweze kuelewa maandiko yako matakatifu. Endelea kaa pamoja nasi, tukinge na nguvu za mwovu shetani. Tunapoendelea na neno lako, mapenzi yako yatimizwe, wala sio yetu. Kwa maana ni ndio ombi letu katika jina safi la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Isaya 60 mstari wake ni wa kwanza, mtumishi. Tumeona ya kwamba neno la Mungu linachoma na liko hai, lakini dunia hii tunapozungumza, dunia hii dhambi imejaa, dhambi imeingia kwa hii dunia na wengi wanaumia. Mungu aliposhuka duniani, Mungu akasema kwamba hawezi angamiza dunia kabla hajaonya watu wa eneo hili. Maandiko yanasema nini?
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ondoka uangaze. Soma mtumishi. Mungu anasema tuondoke tuangaze, kwa sababu nuru imekuja na utukufu wake umetuzukia sisi. Soma mtumishi.
Maana tazama, giza litaifunika dunia
Nini? Ati giza litafunika dunia,
na giza kuu litalifunika kabila za watu,
giza kuu litafunika kabila za watu.
bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Ati giza litafunika dunia. Kwa nini giza linafunika dunia? Ndiyo giza ifunike dunia, kunakuwa kumekosa neno la Mungu. Hebu Zaburi mtumishi, ni Zaburi 104 mstari wake ni wangapi?
Naam.
Wa 4. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni taa. Zaburi ngapi?
Zaburi 119 mstari wake ni wa 115.
119, 115.
Inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu
Ati neno la Mungu ni taa ya miguu yake.
na mwanga wa njia yangu.
Sasa dunia imejaa giza. Kwa nini dunia imejaa giza? Kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu. Unapokataa kusoma neno la Mungu, giza linaingia kwa dunia na linafunika dunia. Na ni nini itatusaidia tuweze kutoka kwa hii giza? Maana Mungu alizungumza na manabii. Amosi 3 mstari wake ni wa 7, mtumishi. Mungu alizungumza akasema hataangamiza hii dunia kabla hajawaonya watu, na giza imejaa dunia. Watu wanatupiliwa mbali na maandiko, watu wanaingizwa kwa mambo za wanadamu, watu wanasahau kusoma neno la Mungu. Wakristo ambaye hawasomi Biblia wako kwa giza ya ajabu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni taa na inatumulikia. Maandiko inasema nini?
Amosi 3 mstari wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika bila ati Mungu hawezi angamiza dunia hii kama hajafunulia watumishi wake manabii siri yake. Dunia imejaa giza, na Mungu alisema ni lazima atafunulia watumishi wake manabii siri yake. Twende Petro mtumishi.
Naam.
Petro ni wa kwanza 1:2 mstari wake ni wa 19. Petro ni wa kwanza 2 mstari, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
Petro pili 1:19
Petro wa pili 1:19.
inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nini? Ati tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
ing'ayo na nini? Ati tuna lile neno la unabii. Unabii ni taa. Wakati Biblia inasema kwamba dunia imejaa na giza, sio hii giza watu wanaona, giza ambayo imejaa kwa dunia ni giza ya dhambi. Na wakati giza ya dhambi imejaa, unabii ni taa ambayo inatumulikia mahali penye giza, inafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka moyoni mwetu. Nyota ya asubuhi ni nani? Ufunuo 22:16, mtumishi. Nyota ya asubuhi kuzuka moyoni mwetu. Neno la Mungu linatufunulia mambo mengi, ndio maana unabii ukaletwa tuweze kuelewa tunaishi wakati gani na tuko wakati gani. Maandiko inasema nini?
Ufunuo 22:16 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo
Nini? Ati Yesu ametuma malaika wake kutushuhudia sisi mambo hayo.
katika makanisa.
Endelea.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Ati Yesu ndiyo shina na mzao wa Daudi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Yesu ndiyo nyota yenye kung'aa ya asubuhi, Kristo. Yesu ndiyo nyota. Tunapokaa kwa giza, tunatafuta Yesu. Tunapotafuta Yesu, Yesu ni taa, Yesu ni nyota, anatuonyesha njia ya kutembea. Lakini mambo wanashangaa na Wakristo. Wakristo wengi wanamuita Yesu kwa midomo, lakini hawataki kufanya mapenzi yake. Mathayo 7:21, mtumishi. Wakristo wengi wanaita Yesu kwa midomo, lakini hawataki kufuata mapenzi yake ni gani. Maandiko yanasema nini?
Injili ya Mathayo 7 mstari wake ni 21.
Mathayo 7:21 inasema nini?
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
Yesu akiwa duniani akasema, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni akina nani? Ni yule anafanya mapenzi ya Mungu. Jameni, kuita Yesu sio certificate ya kwenda mbinguni, bali ni kufanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Unajua dunia hii tunaishi kipindi cha zamani, siku za mwisho, tunafunga historia ya dunia. Lakini kitu cha kushangaza, Wakristo wengi wamelala, wengi wamezubaa, wengi hawatafuti maandiko, wengi hawajui tunaishi wakati gani, kwa maana wakati tunaishi ni mbaya. Shetani alijua wakati wake, hako na muda mchache peke yake. Pia sisi Wakristo tunafaa kujua ni wakati gani sisi tunaishi. Hebu Warumi 13:11, mtumishi. Kitabu cha Warumi 13:11.
Neno la Mungu linasema hivi, Warumi 13:11, naam, tukiujua wakati
Nini inasema? Ehe, sisi Wakristo ni lazima tujue wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia,
tunaishi. Zama za giza, dunia imejaa giza. Maandiko yanatuambia ya kwamba tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa nini mtumishi?
kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ehe, wokovu wetu umekaribia karibu na sisi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa nini?
Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana.
mchana umekaribia.
Yesu anarudi dunia hii. Soma mtumishi.
Basi na tuyavue matendo ya giza
Lazima tuyavue matendo ya giza.
na kuzivaa silaha za nuru.
Hebu sikia, watoto mnyamaze, watoto mtulie. Ati maandiko inasema tufahamu ya kuwa hizi nyakati tunaishi ni nyakati mbaya. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Yesu anakaribia, Yesu anakuja hivi karibuni. Lakini cha kushangaza, Wakristo wamekataa kujiandaa. Maandiko inasema ndio tumuone Yesu ni lazima tuvue matendo yetu ya giza, tuachane na mambo yetu ya giza, mambo mabaya ambayo tulikuwa tunatenda tuyavue, tuweze kuvaa silaha za nuru. Hebu tuende Timotheo mtumishi. Timotheo ni wa pili 2 mstari wake ni wa 19. Timotheo wa pili 2:19. Maandiko yanasema tuvue mienendo yetu ya giza. Maandiko yanasema nini?
Timotheo ni wa pili 2.
19.
Neno la Mungu linazungumza likisema hivi, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
Ehe. Ati msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
Hebu sikia, ati kuna watu wako na muhuri ya Mungu, wenye muhuri hii Bwana anajua walio wake. Soma mtumishi.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana
Ehe. Na yule ambaye anataja jina la Bwana,
na uwache uovu.
lakini wengi wanataja jina la Bwana na wamekataa kuachana na uovu. Hebu sikia, wewe unataja jina la Bwana na umekataa kuachana na uovu. Wakati tunaishi ni wakati ambaye dhambi imejaa dunia hii, na Mungu anasema ya kwamba ndio hii dhambi ndio tuweze kuona Mungu, Ni lazima tuachane na matendo yetu ya giza yasiyozaa. Lakini jambo la kushangaza, wengi wanaita Mungu na wamekataa kuachana na matendo ya giza. Ndio maana tunapoingia tunajifunza unabii, lazima tujue tunaishi wakati gani. Hebu tuende Waefeso, mtumishi. Waefeso 4 mstari wake ni wa 14. Waefeso 4:14 inasema nini?
Neno la Mungu linasema Waefeso 4:14, ili tusiwe tena watoto wachanga,
Inasema ati tusiwe tena watoto wachanga,
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
kwa hila ya watu. Na kwa nini watu wamechukuliwa siku hizi kama watoto wachanga, wanatupwa huku na huku, watu wanadanganywa kwa hila za watu, kwa ujanja. Watu wameacha neno la Mungu, watu wanadanganywa na watu, watu wamesahau Mungu, watu wanafuata hila za watu na watu wanachukuliwa. Mungu anatuonya sisi wanadamu tusichukuliwe huku na huku na kila upepo wa elimu. Wewe je, kama Mkristo unafanyia nini maisha yako? Hebu Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 6. Wathesalonike ni wa kwanza 5:6. Tuangalie Mungu anasema nini, mtumishi. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 6.
Neno la Mungu lasema hivi, waraka ni kwa Thesalonike 5:6 inasema, basi tusilale
Inasema basi tusilale.
usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Ati Mungu anasema tusilale, saa hizi sio wakati wa kulala, maana shetani anafanya kazi yake kwa kasi. Maandiko inasema tusilale kama wengine, bali tufanye nini?
Inasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Ati tukeshe na kuwa na kiasi, tusilale jameni. Unajua watu wamelala kiroho. Unashangaa mtu anakuambia ai, mi hata mambo ya kanisa siku hizi mimi sitaki, hata naweza ombea kwa nyumba, sio lazima niende kanisani, sio lazima niende. Watu wamelala kiroho, sio lazima niombe, sio lazima nisome Biblia. Watu wamelala. Maandiko inasema tusilale. Sisi Wakristo hatufai kulala, tunafaa tuamuke, maana shetani halali. Shetani anafanya kazi yake kwa kasi. Lakini dunia hii, unajua wengine wanaishi wanadhania hii dunia inaishi milele. Hii dunia inaisha na Mungu atakuja kuvuna watu wake. Mtumishi, Ufunuo 14 mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Ufunuo 14, Yesu anakuja kuvuna dunia hii, haitaishi milele. Kwa hivyo unapotenda dhambi, unavyoishi katika dunia hii, jiulize swali, ukifa saa hizi utakuwa pande gani? Jiulize swali, wewe saa hizi Yesu akija utakuwa pande gani? Maana dunia hii haitaishi milele. 14:1 inasema nini?
Kisha nikaona na tazama, mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Endelea. Soma. Endelea.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu.
Ikifanya nini? Endelea.
Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, na wala hakuna mtu aliyeweza kujifundisha wimbo ule ila wale 144,000.
Endelea mtumishi. Unasoma wapi mtumishi?
Ufunuo 14
Ufunuo 14
mstari wake ni wa 4.
Kuna fungu nataka ya muundu mkali. Ufunuo 14 ngapi?
Wakati wa mavuno Yesu
15.
15 15:1.
Inasema, kisha nikaona ishara nyingine kutoka mbinguni kubwa iliyo ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hiyo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Endelea mtumishi.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari wa kioo kilichochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu,
Endelea. Wenye vinubi vya Mungu.
Nao waliimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, akisema, ni makuu ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi.
Na nini? Hebu tulia mtumishi. Dunia hii nyakati za mwisho malaika watakuja pamoja na Kristo. Dunia hii inaisha wakati wa mwisho, na dunia hii haitaishi milele. Kwa hivyo wewe kama Mkristo au mwanadamu lazima uangalie mahali unaishi. Hebu 12:36 Mathayo.
Mtumishi, Ufunuo 14:18
Na 14:18.
Inasema, na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti ya kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali,
Endelea. Nini? Tia mundu wako mkali,
ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana.
Kiendelea mtumishi.
Malaika yule akautupa mundu wake
Malaika akatupa mundu wake
hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa.
akachuma mzabibu Endelea. Hebu sikia, nyakati za mwisho dunia hii inavunwa na wale ambao walitembea kwa njia ya Kristo, wale ambao walitii maneno ya Yesu wanachukuliwa pamoja na Kristo. Wewe mwanadamu, 12:36 Mathayo mtumishi. Wewe mwanadamu ambaye unaishi saa hizi, hebu jiulize wewe utakuwa wapi? 12:36 Mathayo. Kila mtu atatoa hesabu mtumishi.
Inasema hivi,
Unajua kuna watu wako na kiburi mpaka cha neno la Mungu, lakini wewe jua utatoa hesabu ya kila neno ambayo unasema. Inasema nini?
basi nawaambia, kila neno lisilo la maana
Ati kila neno lisilo la maana
watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
watafanya nini? Ati wewe sikia, kila neno wanasema wanadamu ambao si la maana watatoa hesabu siku ya hukumu. Hukumu inakuja dunia hii, hukumu inakuja na kila mtu atatoa hesabu. Ndio maana Mungu akasema kabla dunia iangamizwe, ujumbe wa malaika watatu unatumwa duniani kuhubiri kwa dunia mzima, watu waweze kuonywa maonyo yao, watu warejeshwe kwa ibada ya kweli ya Mungu, watu waambiwe hukumu inakuja dunia hii. Wewe hebu angalia, hebu tuende Ufunuo 14:6 mtumishi.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika nchi, katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri wao wakao juu ya nchi,
Endelea. Endelea. Malaika wa kwanza ako na injili ya milele, anahubiria hao wakao juu ya nchi
na kila taifa na kila lugha na jamaa.
Na nini?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Nini? Ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha wanadamu kwa ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini?
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu ya Mwenyezi Mungu inakuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Mtumishi, kwa hivyo kuna watu wanafanya ibada lakini hawamsujudii Mungu.
Naam. Naam.
Maana malaika anasema msujudieni Mungu. Ujumbe wa mwisho wa kufunga historia ya dunia. Ujumbe, malaika wa kwanza analeta injili ya milele. Injili ziko mingi, lakini kuna injili ya milele ambayo Mungu anasema itahubiriwa kwa mataifa yote. Malaika wa kwanza anarudisha watu kwa ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Tutakapokuwa tukiendelea na mafundisho, tutaangalia na tuone ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu ni ipi na injili ya milele ni gani ambaye Mungu anaambia wanadamu watahubiriwa Kabla mwisho uweze kufika. Malaika wa pili anasema nini, mtumishi?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Malaika wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Ni kwa nini? Malaika wa pili anaonya watu, anawaambia Babeli imeanguka. Tutakapokuwa tukiendelea na mafundisho, tutaangalia Babeli imeanguka ni nini, hii Babeli ni gani na ni system gani Mungu anasema imeanguka na imenywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Huenda kuwa uko mmoja wao ambao umenyweshwa na ujui, lakini tutakapoendelea na mafundisho tutajua ya kwamba wale wamenyweshwa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake ni akina nani, na wale ambaye wanatii Mungu na wanafuata injili ya milele ni akina nani. Mstari wake malaika watatu wanasema nini, mtumishi?
Mstari wa 9 unasema, na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema
Nini? Malaika watatu akafuata akisema,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Hebu sikia, malaika watatu anapeana warning, anasema kwamba mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama, tutajua mnyama ni nani na tutajua sanamu yake ni gani,
na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, nini itafanyika?
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Iliyo Hebu sikia ujumbe wa malaika watatu. Huenda kuwa uko hapa na umepokea na utapokea chapa ya huyo mnyama na sanamu yake. Huenda kuwa uko hapa umekunywa mvinyo ya usherati ya ghadhabu ya ufalme wa Babeli. Huenda uko hapa unafanya ibada lakini Yesu haijui. Unajua wengi wanashangaa, mtumishi.
Naam.
Unajua kuna maneno Yesu aliongea Marko 7 mstari wake ni wa 6. Kuna maneno Yesu alizungumza, ninaposema dunia hii huenda ukafanya ibada na Mungu hajui. Kuna possibility unafanya ibada na Mungu hajui. Wengi wanadhania bora umeamuka umeenda kanisani ni hivyo. Hapana, hata shetani ako na ibada. Huenda ukafanya ibada wewe haujui, na unadhania unaabudu Mungu, kumbe hauabudu Mungu. Lakini tutakapokuwa hapa wiki mbili zote tutafundisha na maswali yote ambayo watu watakuwa nazo wataandika, na wale watakuwa na ujasiri tunawapatia microphone, unauliza swali. Kazi tuko hapa, Yesu anasema hili ni nzuri nalo linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu ambaye hutaka watu wote waokolewe. Yesu hataki watu kadhaa waokolewe, watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Maandiko inasema nini?
Marko ni 7 mstari wake ni wa 6.
Inasema nini?
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki,
Yesu akaanza kuambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki.
kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo yao,
Nini? Ati kuna watu wanaheshimu Yesu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
mioyo yao iko mbali na Kristo. Soma.
nao waniabudu bure,
Ati kuna ibada za bure dunia hii.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Watu wamekataa maagizo ya Mungu, wameenda maagizo ya nani?
Ya wanadamu.
Unajua uasi ulianza mbinguni, ndio shetani atupwe aje hapa duniani. Aliasi mbinguni. Shetani alikuwa malaika mbinguni na akaasi, akavunja sheria za Mwenyezi Mungu. Na shetani alipotupwa hapa duniani hako na hasira, maana mbinguni alitupwa, anataka aweze kupotea na watu wengi hapa duniani. Ndio maana wengi wamedanganywa kwa sababu hawachunguzi maandiko. Wengi wanadanganywa na wanaendelea kudanganywa. Watu wameachana na sheria za Mungu, watu wameanza kufuata sheria za wanadamu. Hebu 12:7 Ufunuo, tuangalie ni nini ilimtoa shetani, ilimtupa shetani.
Inasema Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7.
Nini? Soma.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Ati kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
ati Mikaeli na malaika zako wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja nao na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Endelea mtumishi. Wao hawakushinda, hawakushinda na mahali pao kuonekana tena mbinguni.
Yule mjoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Yule mkubwa, endelea. Afanyaye nini? Ati shetani anadanganya ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake. Shetani aliasi akatupwa pamoja na malaika zake, hakutupwa peke yake. Shetani alitupwa kwa sababu gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 4. Shetani aliasi sheria za Mungu. Saa hizi kuna wanadamu wanaasi sheria za Mungu, lakini wanasema hao Mungu ni mmoja. Shetani aliasi sheria za Mungu akaleta vita mbinguni. Kuna ule mtu anatenda dhambi na anafurahia kuendelea kutenda dhambi. Wakati unamwambia hii ni mbaya, wachana nayo, yani ndio anajaribu kuleta vita na kuanza kuongea vibaya. Shetani alifanya hivyo kule mbinguni. Baada ameasi, anaambiwa wewe, hii ni mbaya. Akashawishi malaika wakaasi pamoja naye, wakasema sheria za Mungu si za haki. Hebu soma mtumishi.
Waraka ni wa kwanza Yohana 3:4 inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi,
Nini? Kila mtu anayetenda dhambi anafanya uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi. Hebu sikia, shetani akaasi mbinguni. Saa hizi watu wengi wanatenda dhambi, wanafanya uasi. Uasi wa nini? Warumi 7 mstari wake ni wa 7. Shetani akaasi dhambi, akaasi, akavunja sheria, akatupwa hapa duniani. Wakati alitupwa, akatupwa na malaika zake kwa sababu ya kuvunja sheria za Mungu. Warumi 7:7 inasema nini?
Inasema tusemeje basi?
Nini? Nini?
Torati ni dhambi?
Swali, sheria za Mungu ni dhambi?
Hasha!
Hapana.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Ati tungetambua dhambi ila kwa nini?
Kwa sheria.
Sheria, kama kungekuwa na sheria hakungekuwa na dhambi, lakini sababu sheria iko, dhambi iko. Shetani akaasi, jinsi watu wengi wanaasi sheria za Mwenyezi Mungu. Hebu tuende Zaburi, mtumishi. Zaburi 119 113. Shetani akaasi na akatupwa, akatupwa, maana mahali pake hapakuonekana mbinguni. Akakasirika sana na akakuwa na hasira nyingi, akasema, hapa duniani mahali ninaenda kuna mambo alisema lazima atayafanya. Maandiko inasema nini?
Zaburi ni 119 inasema, watu wa kusitasita
113. Watu wa kusitasita, ati Mungu anachukia watu wa kusitasita.
na wachukia, lakini sheria yako naipenda.
Ni nini? Ati sheria ya Mungu tunafanya nini?
Tunaipenda.
Mstari wake ni wa 142 inasema nini?
Neno la Mungu lasema hivi, Zaburi 119 142, haki yako ni haki ya milele
Inasema ati haki ya Mungu ni haki ya milele,
na sheria yako ni kweli.
sheria ya Mungu ni kweli. Shetani hakutambua hiyo, hakutambua sheria ya Mungu ni ya kweli. Akadanganya malaika, akawaambia sheria za Mungu si za kweli. Wakaasi. Walipoasi wakapewa muda wa kutubu, wakakataa. Shetani akapewa muda wa kutubu, akakataa. Wengine wanauliza, mbona Mungu hakuua shetani immediately? Mungu wetu ni Mungu wa upendo, na Mungu wetu hapendi mwenye dhambi apotee. Shetani alipewa muda aweze kutubu, akakataa. Ilimlazimu Mungu amtoe pale mbinguni, na alipotolewa pale mbinguni akaanza vita. Kuna mambo Yesu anasema, mtumishi, Luka 10:18.
Naam.
Kuna mambo Yesu anasema, aliona shetani akitupwa Kama umeme. Luka 10:18.
Inasema hivi, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Nini? Nini? Yesu anaambia wanafunzi, mimi nimemuona, niliona shetani akianguka kutoka mbinguni. Shetani akatupwa kutoka mbinguni. Na alipoanguka duniani alikuja na ajenda tano. Hebu tuende Isaya 14 mtumishi. Isaya 14:12, anzia pale. Alipotupwa shetani akakuja na ajenda zake. Akasema, mimi ndio mmenifukuza mbinguni, lakini hii duniani mahali mnanipeleka pia mimi nitaweka programu yangu pale. Maandiko inasema nini?
Isaya 14:12.
Inasema,
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota alfajiri,
jinsi wewe shetani ulianguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Soma mtumishi. Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe ulioangusha mataifa.
Inaendelea ikisema
nawe ulisema moyoni mwako, Nitapanda mpaka mbinguni.
nini? Shetani akasema, niliangushwa, lakini nitapanda mpaka mbinguni.
Nitakinua kiti changu kuliko nyota za Mungu.
Akasema, nitainua kiti changu kuliko nyota za Mungu.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Akasema taketi juu ya mlima wa mkutano.
Katika pande za mwisho za kaskazini.
Endelea.
Nitapita vimo vya mawingu.
Shetani akasema atapita vimo vya mawingu.
Nitafanana naye aliye juu.
Shetani akasema atafanana na nani?
Naye aliye juu.
Akasema mimi nitafanana na Mungu aliye juu. Ajenda za shetani alipotupwa duniani. Tutakapokuwa tukiendelea, tutaanza kuangalia ajenda zake moja kwa moja, zile alisema, je, anazitimiza? Lakini Mungu anatuambia mambo haya tunapomalizia. Yakobo ni 4 mstari wake ni wa 7. Kuna mambo Mungu anatuambia kuanzia kesho tutaangalia huyu shetani alitupwa na alikuja na ajenda zake, na shetani aliasi sheria. Saizi wanadamu wanaasi sheria. Akasema atainua kiti chake juu. Je, shetani ako na kiti hapa duniani? Tutaangalia siku ya kesho. Akasema ataabudiwa. Je, huyu shetani anaabudiwa hapa duniani? Tutaangalia. Akasema kwamba atafanya maneno makuu. Tutaangalia kwamba huyu shetani ajenda zake hapa duniani ni gani, na anaabudiwa aje, na ni akina nani ambao wanamwabudu. Yakobo 4:17, maandiko yanasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi.
Yakobo 4:7.
Yakobo ni 4 mstari wake ni wa 7.
Inasema,
basi mtiini Mungu.
Mungu anasema tumtii yeye.
Basi mtiini Mungu.
Tumtii Mungu.
Mpingeni shetani.
Mungu ametuweka duniani na akatuambia tuweze kumtii na tumpinge shetani.
Mpingeni shetani Naye atawakimbia.
na atafanya nini? Lakini kuna watu hawapingi shetani, wanamkaribisha shetani. Ni hatari. Tumtii Mungu. Kumtii Mungu ni kutii sheria zake. Hebu Yohana 14:15, kama ni 15:14. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
14:15 Yohana Injili.
Yesu anasema mambo gani? Inasema mkinipenda
mkinipenda mtazishika amri zangu.
Kumtii Mungu ni kumpenda na kushika amri zake. Wala
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Hebu tulia. Mungu anatuambia tukimpenda Yesu huyu ambaye watu wanasema tunampenda, mkipenda Kristo mtashika amri zake. Tutaangalia kuanzia kesho ajenda za shetani zilikuwa gani na makusudi ya sisi wanadamu hapa duniani ni gani. Hebu tunapokuwa tukikaa nyumbani tuweze kutafakari moyoni, tuangalie sana. Hebu Wakorintho ni wa pili 2:11, tuangalie sana Mungu anataka tufanye nini. Anasema tumpinge shetani naye atatukimbia. Lakini ukiwa rafiki ya shetani, tutaangalia wanadamu ni marafiki wa shetani kwa njia gani. Unajua mwingine atangoja aseme Si shetani ndio huyu anamwambia mimi ni rafiki yako? Sio hivyo? Tutaangalia wewe ni rafiki ya shetani kwa njia gani? Maandiko yanasema nini?
Wakorintho ni wa pili 2:11.
2 Inasema
Shetani asije akapata kutushinda,
ati huyu shetani alitupwa, hata kama ana miaka mingi kutushinda. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ati huyu shetani asije akapata kutushinda. Haufai kushindwa na shetani. Kwa nini?
Kwa maana
hatukosi
kuzijua fikra zake.
Kuanzia siku ya kesho tutaangalia fikira za shetani na ajenda zake hapa duniani. Tusimame tuone. Kuanzia siku ya kesho mualike marafiki na mualike wageni pia waje, ili mkutano wa Injili ambaye hatubagui mtu yeyote. Hapa tutakuwa tukizungumza Biblia na Biblia peke yake, sio maneno yetu. Kwa hivyo siku ya kesho tunawaalika, tutaanza mapema, tutaanza mapema. Kwa hivyo mfike kesho mapema. Tuombe. Uhimidiwe Kristo, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante umeweza kuwa pamoja nasi. Tumeona tabia ya shetani na umuhimu wa kusoma neno la Mungu siku ya leo. Hebu saidia Wakristo wasiwe Wakristo wa midomo na kucheza, wawe Wakristo ambao wanatenda neno lako, maana kwa kupitia kwa neno lako unatufunulia ukweli na unatuonyesha uongo wa shetani. Lakini tutajuaje uongo wa shetani ila tusome Biblia? Tutajuaje shetani anatudanganya kama tunangoja pasta atuambie fungu? Siku ya leo tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu tupe roho ya kusoma neno lako, tusome zaidi na tuelewe hii barua ya Paulo ambayo umetuandikia sisi wana wa Mungu ina umuhimu gani kwa maisha yetu. Tunapoondoka kwenda manyumbani, tembea pamoja nasi. Siku ya kesho vipindi zote tunaziweka mikononi mwako, kila mtumishi, washiriki, wazee, pasta, tunaweka mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja nasi tunapotubariki vita vya kiroho. Tunaomba Yesu Kristo tunapotubariki na tuweze sisi wenyewe, na tuweze makanisa